Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media? Bwana, nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa ndani. Langu jina mimi naitwa Ulaka Senator, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera yupo director Kelvin Henley kusababisha mchongo mzima. Siku hii ya leo nimetembelea katika kanisa la FPCT Chamwino Dodoma mjini. Kanisa hili kuna baadhi ya vijana ambao wamejitokeza katika uchangiaji wa damu. Ni wengi sana, lakini wanachangia ile damu salama. Mwanzo mwisho ungana na mimi tukaangalie ni nini ambacho kinafanyika, vigezo gani ambavyo vinatumika kuchangia damu, na tutajua baadaye. Let's go. Niko na moja kati ya madaktari ambao walikuwa wanahudumia vijana hapa FPCT Chamwino Dodoma. Labda kwa majina unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa jina naitwa Dr. Lea Kitundia, msimamizi wa kitengo cha damu salama katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma.
Okay, labda ugumu uko wapi wa kutoa hizi huduma kwa watu?
Huduma ni elimu. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati tunapopata fursa kama hizi kwa vijana wa FPCT kuamua kuchangia damu. Hii ni fursa na tunaomba elimu hii muisambaze kwa vijana wengine wa makanisa mengine. Fursa hii, yani tunasema mtu kusema kuchangia damu ni kitendo cha kiungwana sana, lakini ni sala na ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo changamoto tunazozipata kwa vijana ni kama hivi, wanakuwa wako nyuma sana kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini mimi nimeshangaa vijana waumini wa FPCT kutuita kanisani kwao na kuja kuchangia damu. Lakini kikubwa kilichonifurahisha, tuko kwenye wiki ya uchangiaji damu duniani. Kimkoa inafanyikia hapa ambapo ni hospitali yetu hapo General, lakini kikanisa tumekuja kanisani hapa hapa FPCT, vijana wameamua kuchangia damu. Mungu awabariki sana.
Okay, sawa. Lakini vigezo viko vipi labda kwa mtu ambaye anatakiwa kuchangia damu?
Vigezo vya mchangiaji wa damu ni kama vifuatavyo: umri kuanzia miaka 18 mpaka 65, tunampima uzito kuanzia kilo 50 kwenda juu, tunamwangalia je, ana uwezo wa kuchangia damu, je, ana damu ya kutosha, lakini asiwe na magonjwa sugu kama kuanguka kifafa, magonjwa ya moyo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pumu. Ukiona vigezo hivyo unachangia damu.
Hatimaye nimekutana na mchungaji wa kanisa la FPCT Chamwino Dodoma mjini. Tunaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vijana kujitoa katika uchangiaji wa damu. Labda kwa faida ya mtazamaji, kwa majina.
Naitwa Pastor Elia Timo wa kanisa la FPCT hapa Chamwino Dodoma mjini. Kanisa liko area A karibu na shule ya City Sekondari.
Ili swala la kuwashawishi vijana mpaka kuja kujitolea damu ilikuwaje kuwaje?
Kanisa ni sehemu ya jamii, vijana wa kanisani ni sehemu ya jamii. Tulipoona kwamba jamii yetu inahitaji damu, hasa hospitali zetu tunasikia kwamba wana upungufu wa damu, na vijana wiki hii wanaadhimisha wiki yao ya vijana. Kanisa letu la FPCT nchi nzima na sisi wa Chamwino pia tunaungana nao katika kuadhimisha wiki ya vijana. Katika wiki ya vijana kumekuwa na matukio mengi na likiwemo hili moja la kuchangia damu. Kwa nini tuliamua kuchangia damu? Baada ya kuona kwamba kuna wanajamii wenzetu wanapata shida kwa sababu ya kukosekana kwa damu. Sisi kama kanisa tunawajibika na jamii. Sisi kama vijana tunawajibika na jamii katika kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuweze kuchangia damu kuokoa maisha ya wenzetu.
Okay, labda kwa machache sana kuhusiana na wito wa vijana ambao wamekuja hapa kanisani na kujitolea damu, unawaambia nini?
Vijana wamejitahidi, wamefanya vizuri na wanaonyesha jinsi gani wako salama, wako vizuri kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo vijana wamekuja kwa wingi, wamejitolea kwa wingi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wamehamasika wenyewe, hawajalazimishwa, ni hiari ya mioyo yao kuona kwamba wao wanakuwa sehemu ya jamii.
Labda unawaambiaje au unazungumziaje makanisa mengine ambayo bado hayajaingia katika hili swala la uchangiaji wa damu kama hivi?
Hili ni swala la hiari, ni swala la maono, lakini washauri pia Wakristo wote duniani tujue kwamba Yesu aliyatoa maisha yake na alitoa damu yake kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na sisi kama kanisa hatuna namna tunaweza kutoka nje ya jamii. Na sisi tuna kila sababu ya kuchangia damu ili kuokoa wanajamii wenzetu. Ili wasife na dhambi, ni vizuri wapate uhai, alafu tukutane nao katika viwanja vya Injili waweze kumpa Yesu maisha yao.
Naamini wewe ni moja kati ya watu ambao wametoa damu siku hii ya leo na nimekuona ukiwa unachangia damu. Labda kitu gani ambacho cha tofauti umekipata baada ya kutoa damu?
Hakuna kitu cha tofauti.
Zaidi ya kujisikia furaha kwamba pengine damu yangu hii niliyotoa chupa moja inaweza kuokoa watoto wawili mpaka watatu. Hiyo ni furaha. Au inaweza kuokoa mtu mmoja ambaye yuko hospitali sahihi, huenda angekufa, lakini kwa damu ambayo nimeitoa ata survive. Kwa hiyo ni furaha yangu. Hakuna kitu chochote, hakuna madhara yoyote, hakuna side effects zozote, zaidi tunajisikia kuwa fresh.
Labda unamwambia nini mtu ambaye hajachangia damu na ili aweze kujitokeza katika uchangiaji wa damu?
Ninawaambia tu kwamba zoezi hili ni rahisi, sio ya kutishana kama ambavyo tunatishana mitaani. Kwa hiyo wasiogope, ninawakaribisha na wenyewe wanaweza kutembelea vituo vya damu salama wakatoa damu na mambo yakawa vizuri. Ni mambo rahisi tu, simple. Kama unavyoona vijana wamekuwa wakitoa hapa na utawaona wana furaha na maisha yanaendelea kabisa.
Asante sana kwa time yako.
Mungu awabariki.
Kitu gani ambacho kilikupa msukumo mpaka uweze kuchangia hii damu?
Kwanza napenda watu wafahamu kwamba si mara yangu ya kwanza. Huu ni mwaka wangu wa tatu nimekuwa mwanachama kwa ajili ya kuchangia damu. Ninaamini kuna watu ambao wana uhitaji mkubwa sana wa damu, ambapo sisi watu ambao tupo katika hali nzuri ni vyema basi tukaweza kuwasaidia ili iweze kuokoa wengine na wengine. Kwa hiyo kilichonisukuma ni kuona kwamba ni mzima, nina uwezo wa kuchangia, lakini wapo watu wenye uhitaji. Na kama unakumbuka wanasema chupa moja ya damu mimi ninaitoa inaweza ikaokoa zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ndicho kilichonisukuma sana sana.
Labda ni changamoto gani ambayo ulikuwa unakutana nayo wakati wa kuitoa ile damu sasa?
Toka nilipoanza kwa kweli sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote ile. Sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote. Natoa damu, nakuwa katika hali yangu ile ile ya kawaida kama kabla sijawahi toa damu. Kwa hiyo sijawahi kupata changamoto yoyote ile.
Okay, labda na kwa kipindi ambacho wewe umeanza uchangiaji wa damu, labda ni kitu gani ambacho umejifunza sasa na ili faida ya wengine ambao bado na wanatamani sana kuchangia damu, lakini pia unawashauri nini?
Kuna faida nyingi, lakini mojawapo ukishaweza kuchangia zaidi ya mara tatu kwa mwaka, manake unakuwa mwanachama wa kudumu. Ile kadi utakayokuwa nayo itakusaidia pia kama kuna ndugu, jamaa, rafiki ambapo wana upungufu wa damu, ukienda kuonyesha ile kadi, basi unaweza kupata damu bila matatizo yote. Lakini kingine ni unapotoa damu, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanapimwa. Kwa hiyo unapata majibu kujua kwamba una tatizo gani, kama unalo ama hauna, na hii haina gharama yoyote. Kwa hiyo ni faida mojawapo kwamba pamoja na kwamba utachangia damu ambayo itakwenda kuokoa maisha ya wengine, lakini pia na wenyewe unapata faida ya kujua kwamba nina tatizo fulani ama sina tatizo fulani. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajitolea kwa sababu ina faida nyingi.
E bana, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Niko na wengine hapa nyuma, tutaenda kupiga story nyingi sana siku hii ya leo. Bado tuko na moja kati ya watu ambao wamejitoa katika uchangiaji huu wa damu. Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
I say safi kabisa. Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard, ni mshirika hapa FPCT Chamwino Dodoma.
Kitu gani ambacho kimekupa nguvu ya wewe kuchangia damu?
Kwanza kabisa tuna sababu kubwa ya kwanza ni namna tunavyosikia kwa taasisi hizi za kiafya, kwa maana jinsi wanavyohamasisha watu umuhimu wa kuchangia damu na uhitaji hasa mkubwa ambao uliopo huko mahospitalini kwa ajili ya wagonjwa ambao wengi wao wanapoteza hata maisha kwa ajili ya ukosefu tu wa damu. Hivyo baada ya kusikia hivyo na kusikia kwamba kuna jambo la kuchangia damu, kwa kweli na mimi nikasema niwe mstari wa mbele katika kulifanya hilo.
Labda ni changamoto gani ambayo umekutana nayo wakati unatoa damu yako?
Kwa kweli hamna changamoto yoyote, kwa sababu cha kwanza kabisa nilikuwa ninapata wasiwasi kufikiri kwamba labda lile sindano ni kubwa, kwa sababu of course wanatumia sindano ambayo ni tofauti na sindano zingine kwa sababu ya kufanya spidi ya utoaji wa damu, lakini haikuwa na maumivu yoyote na wataalamu wako vizuri, wamenichoma tu vizuri kwa utaratibu. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kweli sijasikia changamoto yoyote mpaka sasa.
Unawashauri nini watu ambao hawajafikiria kutoa damu yao na kwa ufupi sana kuhusu wao kuchangia damu?
Kwanza kabisa ni muhimu sana kuchangia damu, kwa sababu kupitia wewe kuchangia damu yako, ile damu inaenda kuokoa maisha ya watu wengine, kwa sababu madaktari tu huwa wasemi, lakini kuna watu mamia na mamia ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya ukosefu wa damu. Lakini pamoja na hapo pia una faida fulani unapata, ambayo cha kwanza kabisa unapata kitambulisho ambacho ni hiki hapa. Hiki kitambulisho kitakusaidia Popote pale ulipo nchini Tanzania, ukipatwa na shida yoyote, upungufu wa damu, iwe ndugu yako, iwe mtoto wako, iwe rafiki yako, lakini kupitia kitambulisho hiki pia unaweza kupatiwa huduma hiyo bila wasiwasi wowote. Kwa kifupi, hichi kitambulisho tunaweza tukasema ni kama ni password kwa ajili ya kupata huduma ya damu popote pale unapokuwa na uhitaji huo.
Basi mimi nikushukuru tu na uendelee na uchangiaji mwema wa damu.
Asante sana.
Kama unavyoona na mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao wamechangia katika uchangiaji huu, lakini pia nikushawishi tu na wewe ambaye hujawahi kabisa ili swala la uchangiaji wa damu hii ni swala ambalo ni zuri sana kwa sababu unaokoa watu ambao wako hospitalini, lakini wale wagonjwa ambao wamepata ajali, wamama wajawazito, inawasaidia sana hata watoto pia. Bila kusahau nyuma ya kamera yuko director Kelvin Henley. Pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa ndani. Chao.